Ya Champions League barani Afrika kwa upande wa Tanzania, Young Africans wao wakiwa Ghana dhidi ya Medeama sare, lakini Simba pale jijini Marrakesh alilazimishwa kufungwa kwa bao 1-0, goli la jioni kabisa, kitu ambacho mashabiki wa Simba hawakufurahishwa na goli hilo, lakini pia walifurahishwa na kiwango walichokionyesha wachezaji wao. Nasri, kwa vizuri?
Alhamdulillah, vipi na kwema?
Sawa, kwema.
Alhamdulillah.
Kwa mara ya kwanza baada ya kelele nyingi, mashabiki wa Simba wamekiri kuiona timu yao inacheza vizuri, inacheza vile ambavyo wao wanataka licha kuwa kupoteza. Unadhani Benchikha nini amekiongeza kwenye klabu ya Simba?
Morali ya timu inaonekana. Mashabiki sio wajinga, sio kila mechi ambayo watapoteza watawalaumu wachezaji wao. Mashabiki wanataka kuwaona wachezaji wao wakiwa wanajituma pale uwanjani. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kuwafanya mashabiki wakaridhika, lakini mnafungwa alafu hamjitumi vizuri uwanjani, lazima mashabiki watakuja juu. Kwa hiyo kwenye mechi dhidi ya Wydad, kitu ambacho kimewapa sana faraja mashabiki wa Simba ni kuiona timu yao, timu nzima ikiwa inajituma sana uwanjani, hakuna abiria pale. Kiulinzi wachezaji wa timu nzima wanasafa kufanya Simba isiruhusu magoli mingi, wafute kabisa mianya kwa wapinzani wao. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kimekuwa faraja sana kwa mashabiki wa Simba ni kuiona timu yao nzima wakiwa wanajituma uwanjani.
Ile kauli kwamba wachezaji wa Simba wazee sasa hivi imeondoka ni kwa sababu ya hiki walichokifanya Benchikha?
Kwa ajili ya wachezaji wanajituma uwanjani, lakini hicho ni kitu ambacho sio cha kukitafsiri kwenye mechi moja, mechi mbili. Kinatakiwa kiwe kwenye consistency, iwe ni week after week. Simba ni club kubwa sana. Simba haiwezi ikafarijika na performance ya mechi moja au mechi mbili. Demand za Simba ni kubwa sana, kwa hiyo wachezaji wanatakiwa kukifanya hichi ambacho wamekifanya juzi kwa muendelezo. Mechi ambayo inafuata kwenye Champions League ni dhidi ya Wydad, tena nyumbani. Hiyo ni mechi ambayo mtihani wake utakuwa mkubwa kulinganisha na mechi ambayo imechezwa na Morocco kule. Mechi ya Morocco, jukumu ambalo waliliplani sana Simba ni kuhakikisha tu kwamba aruhusu magoli. Walikuwa kama anatafuta hivi alama moja, then ikitokea tatu sawa zimetokea, lakini plani ilikuwa inaonekana ni alama moja. Mechi itakayofuata hapa, kwanza jukumu hilo la kuzuia ambalo wamelifanya vizuri kwenye mechi mbili watakiwa kuendeleza kulifanya, lakini kwenye kushambulia pia watakuwa na huo mzigo tena wa kuufanya. Wanataka alama tatu. Alama tatu huwezi kuzipata kwa kujilinda vizuri peke yake, unazipata na kwa kushambulia pia vizuri. Kwa hiyo hichi ambacho wamekifanya kwenye hizi mechi mbili wakiendeleze kwa mfululizo mzuri sana.
Dakika za jioni, kitu ambacho mashabiki wa Simba walidhani mechi ishaenda sare na kupata alama moja, bao la mpira uliokufa inakuwa faida kwa Wydad. Tunafungwa sana magoli hayo, hususan timu za kutokea ukanda huu wa CECAFA ama kwetu sisi wa Tanzania. Shida nini?
Shida ni umakini inawezekana kwenye baadhi ya wachezaji kwenye haya magoli ambayo tumekuwa tunaruhusu ya set pieces. Set pieces sio jukumu la wachezaji wa eneo la ulinzi tu kujilinda, ni wachezaji wote ambao wapo kwenye box yenu kufanya majukumu ya sahihi kwenye hiyo situation. Kwenye hii goli ambalo Simba ameruhusu, ukiangalia wachezaji wote ni kama walikuwa na wachezaji wa Wydad wapo ile karibu karibu sana, ulivyopigwa watu wameenda hewani, bahati mbaya ameukosa. Lakini kuna mchezaji mmoja ambaye aliswitch off kwenye ile situation. Angalia mfungaji wa goli, rudia ile clip, utamuona kabla mpira haujafungwa alikuwa yupo karibu kabisa na Moses Phiri, lakini baada ule mpira kupigwa, Moses Phiri aka switch off, akamwacha ule jamaa akaenda mbele akareceive mpira, alafu akauweka mpira kambani. Na ndio maana unaona yule jamaa alitumia technique nzuri, lakini alipata hiyo space ya kureceive mpira na kuangalia engo ya kuweka ule mpira upo wapi, akaiweka. Lakini kama Moses Phiri angeenda naye, nafikiri asingepata hiyo space ya kureceive mpira na kuupiga mpira golini kwa Simba. Kuna ugumu ambao angeupata, lakini Moses Phiri ka switch off, yule jamaa akaweza kutumia hiyo nafasi akaweza akawaadhibu Simba. Kwa hiyo hizo ni details ambazo wachezaji wanatakiwa wazichukue wao wenyewe, na ile sio tena pale bench la ufundi, ni wachezaji wenyewe, unawajibikaje kwenye situation kama ile. Bahati mbaya kwenye ligi yetu hapa timu nyingi hazitumii vizuri hizo set pieces kufunga funga magoli, lakini kwenye Champions League kama hivi, kwa ajili ya ugumu wa mashindano haya, timu huwa zinatafuta kila engo ya kukuadhibu. Inawezekana isiwezekane kwenye opening play kama ilivyokuwa juzi hapo, lakini watu wanatumia hadi mianya ya set pieces. Kama wachezaji wako wana switch off, wanakuadhibu kama hivyo.
Clatous Chota Chama anaanzia benchi michezo miwili dhidi ya Jonao, lakini pia dhidi ya Wydad. Kama aingie kwenye mfumo ama plani ya mwalimu Kama silaha yake ya akiba itaposhindikana zile nyingine.
Nafikiri kwa sasa inawezekana Benchikha akawa anafikiria zaidi kutafuta balance ya timu kiulinzi, na inawezekana akawa ameangalia wachezaji gani ambao wanaweza wakamfanikishia hilo. Labda ameona ni hatari sana kwenda na Saido pamoja na Chama kwenye kikosi kimoja, akawa anahitaji wachezaji ambao wanaweza wakasaidia sana, akasaidia sana kiulinzi. Ndio maana umeona Onana kwenye hizi mechi mbili anafanya kazi kubwa sana kiulinzi, muda wote anamsaidia Mohamed Hussein. Hakuna muda ambao anamwacha Mohamed Hussein kukabiliana na mipambano ya 1v1. Kwa hiyo Onana analitekeleza hilo jukumu vizuri sana. Na hata unaona pindi ambapo Chama anaingia kwenye nafasi ambayo anacheza Onana, na Chama sifikiri kama anaweza kufanya sana kazi ya kiulinzi. Na mechi yenyewe hii dhidi ya Wydad sifikiri kama malengo yalikuwa ni kuvuna alama tatu, malengo yalikuwa ni kuvuna alama moja. Kwa hiyo mwalimu inawezekana akawa ameangalia wachezaji gani ambao wanaweza wakampa balance ya kiulinzi, akaona labda Chama hizi ni mechi ambazo labda hazitamfaa sana. Lakini tunapoelekea, mi bado naiona nafasi ya Chama kwenye kikosi cha Simba. Simba umecheza michezo mitatu ya Champions League, michezo yote hiyo mitatu hakuna mchezo ambao Chama ameanza kwenye kikosi cha kwanza. Na Simba hawajafunga goli lolote kwenye opening play. Hata goli ambalo lilifunga lile la Saido hapa Dar es Salaam ilikuwa ni goli ambalo limetokana na mkwaju wa penalty. Kwa hiyo timu bado kwenda mbele kule papara unaona ni nyingi sana. Hakuna mtu ambaye anaituliza timu kwenda mbele, hakuna mtu ambaye anatengeneza labda nafasi. Kwa hiyo kama kuna kipindi ambapo mwalimu atakuwa anafikiria mtu ambaye anaweza akaituliza timu kule kwenda mbele, mtu ambaye anaweza akatengeneza nafasi nyingi sana, bado mimi naiona nafasi ya Chama ipo wazi ndani ya Simba.
Mashabiki mwanzo walikuwa ukimweka Chama benchi pressure inakuwa ni kubwa. Sasa hivi ukimweka Chama benchi pressure hakuna. Mashabiki wameelewa kwamba tunatakiwa tuipende Simba na tuache kupenda wachezaji.
Unajua kuna kipindi kikishafikia inabidi vyote ukubali, alimradi tu ipate faraja ya timu yako. Kuna kipindi hapa mashabiki washapiga sana kelele juu ya Chama, sijui kuna story kwamba labda kuna baadhi ya viongozi wanampangia mwalimu vikosi, na ndio maana ukaona hata benchi.